Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu ya.
Mama, karibu, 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 karibu mama, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga makelele, piga kelele za shangwe kwa ajili ya Bwana. Shangilie Mungu, mshangilie Bwana Yesu kwa wema wake. Mungu ametutendea makuu leo Mlima wa Moto. Asante, asante matarumbeta. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Naomba kanisa la Mungu tupige kelele kwa ajili ya mpakwa mafuta wa Bwana ambaye leo malaika na wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu, kanisa lako linakupenda. Hapa tulipo hata malaika wamezunguka. Wamezunguka kushangilia tendo hili kubwa. Ni hakika Mungu ametutendea makuu Mlima wa Moto. Mbele yetu tunaona kitu kikubwa ambacho tulikuwa hatujabahatika kukiona kwa umri huu tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Ni heshima yako mama. Umestahili na unastahili, na Mungu aendelee kukustahilisha siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Basi mama yetu mpendwa, kabla hujashika kisu, tukuombe, nitaomba watumishi wa Mungu, mama yetu atakapokuwa anashika kisu na kuanza kukata hii keki ya heshima na utukufu mbele za Mungu, basi tutamwimbia wimbo ule wa Happy Birthday. Kanisa zima tutaimba ule wimbo wa Happy Birthday. Lakini kabla hatujasema hayo yote, Mchungaji Manumbu, ninaomba atupe neno kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 4 mpaka wa 8, mistari minne tu. Baada ya hapo tutamwimbia mama yetu ule wimbo wa Happy Birthday. Karibu mchungaji.
Amen. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia mstari ule wa kwanza, kuanzia ule mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Biblia inasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yetu kuna mtumishi wa Mungu mfano wa Eliya. Eliya alimtumikia Mungu kwa uaminifu. Alipoona amesongwa na maadui, akamwambia Mungu, sasa Bwana, mimi si wa muhimu sana kuliko wale uliowatwaa. Acha na mimi sasa nilale, Mungu uichukue roho yangu. Mungu alikuwa bado anayo makusudi na Eliya.
Akampa chakula, akala mkate, akala nyama, akanywa na maji kwa mara ya kwanza. Na kwa mara ya pili tena alitenda vivyo hivyo. Akamwambia, safari hii jitie nguvu, safari yako ni ndefu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na mama yetu, safari yako bado ni ndefu mbele. Mungu ana makusudi na wewe. Mungu ana miaka mingi ya kukutumia mbele yako. Utakapokula keki hii, iwe nguvu kwako, uwe ushindi kwako, damu ya Yesu ikufunike. Basi naomba sasa mama uweze kushika kisu. Mama tutampa boke maua atakapokuwa amefanya hili tendo. Mama yetu, naomba ushuke, ushike sasa kisu. Kanisa zima naomba tuimbe wimbo Happy Birthday. Tarumbeta zipige kelele. Mwenye kisu afanye chochote, mwenye kupiga mluzi apige mluzi, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu anakata keki. Haijapata kutokea hiyo keki. Ninaamini imebuniwa kutoka mbinguni. Keki hii imebuniwa kutoka mbinguni. Macho ya kila mtu ataona. Katika jina la Yesu. Kula mtumishi wa Mungu. Kula mtumishi wa Mungu. Kata keki hiyo. Mungu ana makusudi na wewe. Mungu anayo makusudi na wewe. Asante mtumishi wa Mungu. Asante mama. Leo ni siku yako. Mungu amekuheshimisha. Amekupa umri huu. Ni jambo kanisa tunasema Mungu wetu asante. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante Bwana Yesu kwa kumlinda mama yetu, mtumishi wako, mpakwa mafuta wako. Sifa na utukufu na vikurudia Muumba wa mbingu na nchi. Kelele hazitoshi jamani. Asante Yesu. Naomba mama mwenyekiti mlishe mama yetu. Kamera jamani zimwelekee mama. Zimwelekee mama. Dunia nzima ishangilie, haleluya. Baada ya hapa ninaomba watoto wa mama. Mama ulishe watoto. Basi huyo ni mzaliwa wake wa pili ambaye amepokea kipande hicho. Asante. Watoto hao waje wale wote pamoja na wake zao. Watoto pamoja na wake zao. Na hatimaye atawalisha wajukuu zake ambao wapo. Mama atalisha wajukuu zake kwamba Mungu asante, katika kuishi kwangu umenipa uzao na macho yangu yameona watoto wa watoto wangu. Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Basi mahali hapa aweze kupanda mchungaji Alex Mapanga aje apokee keki kutoka kwa mama. Makofi hayatoshi. Basi mchungaji wa pili afuate mchungaji Manumbu apate keki kutoka kwa mama. Wachungaji wote naomba muwe karibu. Wachungaji wote mjipange kutoka kwa Manumbu. Atafuata mchungaji Stanlenko, atafuata mchungaji Priska, afuate na mchungaji Mwakibete kama yupo, atafuata na mchungaji Mbunda, atafuata na mchungaji Asenga. Kama yupo mchungaji Kimaro, Serafini Kimaro asogee. Kama yupo mchungaji Mbugi afuate. Alafu afuate mchungaji Mama Manda aweze kufuata hapo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende kwa haraka, muda utoshi. Twende kwa haraka kidogo, muda hautoshi. Asante sana. Asante. Naona muda wetu unatuacha. Akisha kula Mama Manda, akisha kula mchungaji Mama Manda, muda utakuwa umesogea. Tutaahirisha zoezi hili. Baadaye mama atawalisha wazee wa kanisa baadaye. Muda umetuacha. Muda umetuacha. Zoezi hili tumeshalisitisha. Keki italiwa kwa kanisa zima tukiwa kwenye viti. Naomba basi mama akabidhiwe ua.
Nani watoto wake wanaweza nani, hatujapata picha. Watoto wake.
Muda. Mama naomba tumkabidhi ua. Heshima hiyo. Heshima hiyo mama apewe ua. Nakupa mic.
Muda umetuacha, muda umetuacha. Tunakwenda kupiga kelele za shangwe. Asante, mpigieni kelele mama. Pigieni kelele mama. Asante.
Naomba piga makofi kwa Yesu. Kama unampenda piga tena makofi. Si nzuri jamani, eti? Yes, mama yetu akapumzika aende nje. Amekuwa akituombea, amekuwa alali, anasemaga yeye mwenyewe kwenye madhabahu hii, anasema silali, nalala chini nikilia, nikimwombea mama nani, nikimwombea mama Lugendo, nikimwombea mama nani. Mbona tena wasahau? Nikimwombea Kulwa, nikimwombea, nilikuwa nataka nimtaje mama Mwakitalo. Kaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mama yetu analia na kila mmoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ana kila sababu ya kwenda kwa kweli nje kwenda kupumzika siku 4 ili akapate fresh mind, si ndio? Yes. Lakini hatujaishia hapo. Tumesema mwaka huu keki hii lazima iliwe na kanisa lote. Kanisa lote lazima tule keki ya mama. Bwana asifiwe sana. Keki haitakwenda ofisini. Hakikisha keki imekatwa hapo na kila mmoja anashiriki kula keki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama amelala jirani yako, muamshe ale keki ya mama. Bwana asifiwe. Na utaratibu umepangwa vizuri. Wewe utaendelea kukaa kwenye kiti chako cha muujiza hivyo hivyo. Kuna watumishi wa Mungu hao watapita na sahani, unachukua keki yako unakula. Watapita kila block, kila block, kila block. Kwa hiyo nakuomba mtu wa Mungu, tulia mahali hapa hapo, keki yako inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru tena, sina cha kuwapa, ninawashukuru sana sana kwa wale wote mliojitoa. Mungu wangu awabariki. Na narudisha sasa mic kwa mzee wetu, mzee kiongozi, mtumishi wa Mungu, mzee Mwakitalo, karibu baba.
Mchungaji Mapanga, Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa ajili ya uongozi mzuri uliotukuka. Mungu akubariki. Ametamka neno moja, ni kwa ajili ya unyenyekevu tu, kwamba kasherehe haka kadogo ni neno la unyenyekevu. Lakini mimi nasema si kasherehe kadogo, ni libonge la pate, kwa maana ya kwamba katika birthday zote hatujawahi kushiriki kanisa zima kula keki. Mpigie Bwana Yesu makofi. Toka nimejiunga na madhabahu hii haijatokea kanisa zima kushiriki kula keki. Kwa hiyo hili ni bonge la pate. Mama, Mungu akubariki, Mungu akuongezee miaka. Neno tulilosoma pale lile la Wafalme wa Kwanza 19:4 mpaka 8 lilikuwa linamaanisha ya kumtia nguvu mtumishi wa Mungu Eliya. Alisema, Mungu nakufa sasa nife? Hapana, akasema safari bado ndefu. Lala Bwana alishahakikisha. Na Mungu arejeshe ujana wako vivuli vitano nyuma. Ile nguvu uliyokuwa nayo ukiwa na miaka 30, basi ndio nguvu ya kutenda kazi kwa sasa. Pigieni makofi Bwana Yesu.